Watu wamwabudu Allah azza wa jalla peke yake. Watu wamwabudu Allah azza wa jalla, wafuate maamrisho ya Allah, wawache makatazo ya Allah. Waislamu wanatakiwa wasijiingize katika masala haya, wamwabudu Allah azza wa jalla peke yake, wasijiingize katika masala ya maandamano. Uislamu unakataza mambo ya maandamano kila siku. Dawa salafia inafanya dawa hiyo, haifai kumwasi kiongozi. Watu wamtii Allah azza wa jalla. Tuna uhuru wa ibada, tuachane na dunia. Kila mambo yamekuwa magumu, ndivyo tunatakiwa tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu na kukatazana ushirikina na bid'a na kufuata maamrisho ya Allah na mtume wake ya kuacha ya kuwaasi viongozi. Ni madhara makubwa kuasi viongozi, bali kumwasi kiongozi ni kumwasi Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wanatakiwa wajiweke mbali, wamuelekee Allah, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala la sharika lahu, wamtii Allah na mtume wake, wawache makatazo ya Allah na mtume wake. Haya ni maamrisho yamo katika Qur'ani. Tumesoma aya sasa hivi, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasula wa ulil amri minkum. Waislamu wanatakiwa wajiepushe na mambo haya. Wanaojua wanajiepusha, lakini wasiojua ndio hao wanaojiingiza katika masuala hayo ya maandamano. Kwa tunawaasa Waislamu wasijiingize katika mambo ambayo hayamo katika Uislamu, hao ya maandamano. Hadha wallahu a'lam.